Good morning, future billionaire. Good morning, business partner. Najua hii video kuna wengi sana watanichukia baada ya mimi kusema nitakachokisema hapa, lakini ningependa kusema pia na mimi sijali. Asubuhi niliweka post moja. Nilikuwa natania tu kawaida kuhusiana na mambo mengi ambayo yanafanyika kwenye vitu vingi sana vinaitwa network marketing. Network marketing ni huu mfumo wa acha niwaelezee, sina haja ya kuanza kuelezea nini maana network marketing kama hapo. Naelezea vitu vingi sana katika hiyo system, lakini naomba tu nielezee kitu gani ambacho kinasababisha kwa nini mimi sijapenda mifumo mingi inayoendelea, ndio maana nakuja kuambia nachokuambia sasa. Cha kwanza ni kwamba tunafanya kazi sana vijana wengi, na kuna wananchi wengi sana wanafanya kazi kuliko hata mimi kabisa. Ni wengi sana sana sana, wanapiga kazi ngumu vibaya mno na wanapata hela zao ngumu vibaya mno katika mazingira magumu vibaya mno. Kwa hiyo zile hela zao zimewatoka jasho na damu sana katika level ambayo ukiacha tu ziende hivi hivi, na akitokea tu mtu yoyote akaja akawaletea vimifumo fulani hivi vya kipuzi puzi kidogo hapa na pale kwa ajili ya kuchukua hela zao, inasikitisha kiukweli, inasikitisha na ni ukatili na ni ujambazi, ni uwizi, ujangili wa hali na mali. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanyika. So I'll explain to you kitu gani ambacho mimi nadhani watu wengi inabidi muweze kukiona ili msije mkaanza kulalamika, oh, hela zangu nimetapeliwa, au vitu gani ambavyo vimefanyika hivi na hivi na vile. Kitu cha kwanza ni mfumo wa pyramid scheme. Pyramid scheme hii, pyramid hapa, umeona kama triangle, iona hiyo na hii. Pyramid scheme ni ule mfumo ambao unatumika na makampuni mengi sana, ambayo huu ni mfumo kwanza illegal. Kwanza ni mfumo illegal, au kuba illegal kwa Kiswahili nini? Unakiuka sheria. Yes, ni mfumo ambao unakiuka sheria. Ni mfumo ambao haujakaa sawa, ni mfumo ambao unanyonya watu wengi sana, ni mfumo ambao uko very weak na unafaidisha watu wachache sana kulingana na wale wengi ambao wanafanya kazi kwenye huo mfumo. So hivi vitu ukitaka kujua ipi ni pyramid scheme, ambao ndio huu mfumo ambao nimewambia, utaangalia wana mifumo mingi sana siku hizi. Kuna kitu kingine ambacho kimeletwa kwenye hii network marketing ambayo ni tuseme unafanya marketing ya vitu au service fulani kwa kupitia mtu na mtu na mtu. Network, unajua network ni watu wengi, unajua ile ni kama unajua network, mtandao. Umeshaona una mtandao wa ngono kama hivyo, ule mtandao wa ngono. Kwa hiyo ile mtandao ule unaona ule mtandao, kwa hiyo wanakuwa watu wengi wengi wengi. Ukisikia mtandao wa ngono, ina maana wewe una mpenzi na wewe mpenzi wako na mpenzi na mpenzi wake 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 na mpenzi na mpenzi na mpenzi na mpenzi hivyo. Kwa hiyo ndio huo mtandao ambao tunaosema kwa ndio network marketing. Sasa fikiria kwenye huo mtandao mnakuwa mnafanya marketing. Sijui kama nimeelezea vizuri. Anyway, so katika hicho kitu kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza ukagundua kwamba hii ni pyramid au sio pyramid, ambayo pyramid ndio hiyo ambayo nakwambia inakiuka sheria. Sasa kitu ambacho kinafanyika kwenye pyramid ni kwamba wale wa juu ambao walianzisha wale watapata mpunga fulani mwingi, alafu jinsi inavyozidi kuongezeka watu ndio jinsi inavyozidi kucollapse, inavyozidi kuanguka, inavyozidi kushindwa kufanya kazi kabisa, tena kabisa, na itafanya kazi kabisa. Umeshanipata? Kwa hiyo mnaokuja kutokea huku chini wote ni kama mnaleta hela zenu tu, alafu hakuna kitu. Ni kama hamtapata hela. Nini hamtapata hela? Kwa sababu chukua mfano. Nakueleza vizuri tu kifupi. Wewe unasema hivi, una kitu chako ambacho unakianzisha. Hicho kitu chako inabidi mimi pamoja na rafiki yangu mwingine tukupe 10,000 kumi. Kwa sasa hivi ni shilingi ngapi? Una 20,000. Okay. Alafu wewe unasema ili mimi nipate hela, umeshanipata, na rafiki yangu apate hela, inabidi sisi tulete watu wetu wengine wawili, kila mmoja wawili wawili. Umeshanipata? Kwa hiyo mimi itabidi nilete 20,000 na rafiki yangu alete 20,000. Alafu kwenye 20,000 ninayoleta mimi nitapata asilimia labda kama ngapi? Kama 10, ambayo ni shilingi ngapi labda hiyo? Ni asilimia 10, 20,000 ngapi? 2,000. 2,000, sawa. Shilingi 2,000. Kwa hiyo inamaanisha kwamba mimi nitakupa wewe 18,000, rafiki yangu atakupa elfu ngapi? 18,000. Uongo. Mimi nabaki na ngapi? 2,000, rafiki yangu 2,000. Ili watu waliowaleta rafiki yangu na watu niliowaleta mimi waingize hela, na inabidi waje na watu wawili wawili wa shilingi 10,000 kumi. Umeshanipata? Kwa hiyo inamaanisha mimi nitapokea shilingi ngapi? 18,000 ya huyu. Alafu mimi nitakupa shilingi ngapi tena? Unaona nafasi kupungua, unaona nafasi kupungua, unaona nafasi kupungua. Kwa 18,000 nayo inapungua tena.
Sipati tena mimi, sikupi tena 18,000 by the way. Wewe mwenyewe unapata punguzo tena. Mimi napunguza tena ile simu yangu 10 kwenye 10 18, kwa mimi nachukua 1800, wewe unaenda kubaki na hiyo nyingine 18,000, kutoa 1800, utajua mwenyewe bana, watu wa PCM mtajua na PCB. So hapo ndio kitu ambacho kinachofanyika nini? Kinachofanyika. Huyu ambaye atakuja kuleta huko chini, kwa mwisho wa siku mnakuja kujigundua mko wengi sana. Alafu by the time mmeshafanya mzunguko kama hata mara 10 hivi, mara 20, hamna kitu ambacho mnaweza mkapata tena. Ndio imesha collapse. Kwa maana wale watu ambao wanakuja kuingia wapya, hakuna kitu chochote ambacho wanakuja kuweza kuingia. Wengine wataniambia, aha, basi sisi hatufanyi hela tu. Okay, sasa kuna mfumo mpya ambao umeletwa siku hizi wa vifaa. Okay, vifaa kama nini? Vifaa kama whatever tu. Yani bana wataleta vitu vyovyote bana. Wataleta ama si ma protein shake haya. Kuna wengine wataleta energy drink, kuna wengine wataleta sijui sabuni, kuna wengine wataleta mavitu mengi yataletwa, makahawa ama nini. Umeshaona hayo mavitu yote yataletwa. Kwa hiyo sasa hivi inabidi wewe unaambiwa kwamba nunua hivi vifaa ndio unakuwa kama umejiunga. Lakini unanunua vifaa kwa bei gani? Unanunua vifaa kwa bei ni noma. Kwa sababu kuta labda kahawa labda hata dukani unaweza kukuta kahawa labda ni buku 2, lakini wewe kahawa unaenda kununua katika huu mfumo hapa kwenye hichi sehemu cha kujiunga ili kupata hela, unaenda kununua kahawa labda kwa 10,000. Kwa hata ukisema wewe uichukue kile kifaa uuze, hautauza kwa ile 10,000. Kwa wengi wao mnajikuta mmenunua vingi alafu mmevijaza tu kwenye majumba yenu, mmeuza vichache sana kwa hao wachache ambao mmeweza kuwapata, mkawauza nini? Mkawauza kama ngama ngama ngama, ndio hivyo mmewaleta mbele. Sawa? That is how inakuja inafanya kazi. So in the end of the day, sio biashara kuuza vitu, ni biashara tu ya kuunga watu, lakini ili kuifanya isionekane illegal, kuna vitu ambavyo vinakuja kuongezwa hapo ndani, alafu ndio hawa watu inabidi waviuze. Mimi nikuulize wewe, sawa, wewe umenunua vitu umeviuza? Umeviuza? Vitu vingine vipya vikali, vitu vingine vya makampuni mengine mengi sana, vingi sana viko huko madukani, vinaviuzwa kwa bei rahisi sana, vibaya mno. Utashindana navyo kwa unachokiuza hicho? Akifanyiwa hata marketing. Hizo bidhaa ambazo wengi wenu ambao mnakuta labda mmeingia kwenye hizo mifumo mnauza, havifanyiwi hata marketing. Yaani hamna hata marketing ambayo inafanyika kitu chochote. Nani ataenda kununua? Naweza kumwambia nani kitu gani ambacho kinafanyika hivi, kinafanya kazi, kinafanya kazi. Kina either vinafanya kazi au havifanyi kazi. There is no marketing. Kwa hiyo hapo sio biashara ya kuuza vifaa, ni biashara ya kuunga watu. Ndio maana mnachoka mnakazanishwa every single day. Ongeza watu chini yako, ongeza watu chini yako. Good morning my business. Good nini, kila siku mnaongeza watu tu hapo, mnaongeza watu hapo chini. Every day mna kazi ya kuongeza watu. Unaelewa kwamba hiyo system kama ukichukua tu ukiambiwa wewe uongeze watu watano, watu watano tu. Ukichukua wewe uongeze watu watano. Watu watano wakiongeza watu watano hao, au watu wako watano hao, wakiongeza watano watano tayari 25 wako chini yako vile. Watu wa 25 wake wakiongeza huko, wengine wakiongezeka huko. Ikipiga hiyo mara 14, my friend, mmezidi idadi ya dunia. Wakina nani duniani wanataka wajiunge kwenye ile mfumo lenu? Watu wangapi duniani wanataka wajiunge kwenye mfumo wenu? It makes no sense. Wananchi ambao wanafanya kazi, wanahangaika kupata hela zao, yani kwa majasho na damu, wengine wanakimbizwa kwa bado watalipa makodi, alafu in the end of the day bado mtakuja kuingiza kwenye vimfumo ambavyo tunawanyonya tu, tunawanyonya tu. Asilimia zaidi ya 90 ya watu walioingia kwenye mifumo hawajawahi hata kutumia hizo vihela vyao, wanaambia utapata 700,000 kwa wiki, utapata 700,000 kwa hakuna hata mmoja ambaye ameingiza hata siku moja. No, wewe muongo. Hakuna. Mbona maisha yenu hayabadiliki? Mbona maisha yenu hayabadiliki? Mbona hayabadiliki wapi? Hakuna. Mnakuja kuingiza wananchi katika system za tena. Naiomba serikali iangalie this thing. It should really look very careful kwenye vitu kama hivi. Wananchi wanafanya kazi kwa bidii sana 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 sana, wanafanya kazi kwa bidii sana, wasije kuja kuuzwa uzwa kipuzi puzi kama hivi. Kila mmoja ndio anataka kufanikiwa, lakini utajuaje? Kwa sababu wanaokuja kutuunga kwenye mifumo kama hii ni ndugu zetu, tunawaamini, ni ndugu zetu. Sio kwamba amekuja mtu baki tu out of nowhere tu huko, ni ndugu zetu tunawaamini. Mtu anakupigia tu rafiki yako tu, mwanangu njoo haraka haraka, kuna mfumo mwanangu hapa, kuna mchongo, kuna mchongo, kuna mchongo, umeinuka. Huyu ameingia mwanangu, si wapi ameingia hapo, si wengine wameingia Makumbusho, wengine si wameingia Ubungo, si wengine wameingia Kigamboni, si wengine nani, umefika tu, mwanangu, vipi vipi, kujiunga hapa mwanangu 150,000, kujiunga hapa mwanangu sijui nunua saa moja sijui milioni 2, kujiunga hapa sijui mwanangu sijui nini nini. My friend, unacheza nini? This is very sad. Shame on you, shame on you, shame on you. Aibu yako, aibu yako, aibu yako.
Huwezi ukafanya mifumo kama hii. Alafu siku hizi kuionyesha imekuwa nzuri zaidi. Wanaona kabisa kwamba tunahitaji watu ambao wanaweza kuconvince sana. Kwa hiyo wameanza kuingiza viongozi. Wameanza kuingiza viongozi kwa sababu viongozi wakiwaambia hawa wananchi, I mean sio wananchi, hawaambiagi wananchi mara nyingi. Wanaweza kuambia wananchi. Oh, yeah, lakini viongozi wana convincing power kubwa kwa watu wao wengi, kwa sababu tunaona huyu kiongozi bana hahitaji hela yangu. Kwa of course hao wanaingia kwenye mfumo. Huyo anakamata watu wake, huyo sikamwambia mtu nani, huyo sikamwambia nani. Viongozi kwa kubwa, nchi nyingi sana wanafanya vitu, nchi nyingi sio Tanzania tu, wanafanya vitu vikubwa, na hii mitandao inakuwa vibaya mno. Mwisho wa siku ina collapse, na wananchi zaidi ya 90% ambao wameingia kwenye mfumo wanaotafuta hela zao kwa majasho na damu na hali na mali, they don't get anything. Either iliingia katika mfumo wa kawaida kwamba muunge mtu wako, muunge mtu wenzako, muunge yule mwingine, muunge yule mwingine, muunge yule mwingine. Wakishinda watu kujiunga, nyewe ambao mlijiunga mwisho ndio mmeishia hapo hapo. Na wale wajua ulichokipata kile kile cha mwanzo ndio kimeishia hapo hapo, hakiendelee mbele. Umeshanipata? Au kama kuna bidhaa na nini, tuichi hizi bidhaa. Juzi nimeingia pale kuna supermarket nimeingia nikaenda kununua energy drink. Kuna energy drink nimeona moja wapo ni moja ya hizi vitu hizi. Siwezi kuzitaja, sina hela ya kwanza kulipa huko mahakamani. Kwa hiyo nimekuta energy drink ya moja kati ya hivi vikampuni. Energy drink yake ni kama 10,000 na kati energy drink kali noma nzuri ambayo kama mimi natumia Monster, ambayo naweza kutumia Monster, sometimes natumiaga na nili nini, yes, anyway, tuishie tu hapo. Naweza kutumia labda Monster shilingi 3,500, ukikuta kuna wengine wamejilipua lipua huko sana sana hata imesha 4,000. Sasa ukiangalia ile ni zaidi ya hata mara tatu mara nne ya hii kitu. Does it make sense? That means haitauza. Umeshanipata? That means haitauza. That means kama umenunua vitu na unasema unaweza ukauza, hata bei yake basi it makes sense, kwa sababu wametumia hivyo vifaa kama wewe kutoa ile hela kufanya nini? Kujiongea. Kwa wananchi wote ambao watakaweza kuiona hii, I'm just saying, ukiamua kuingia, either wewe umeingia katika level yako utajijua unajiita sijui ni nini, kuna wengine watajiita ma diamond, kuna wengine watajiita ma sapphire, si ma tanzanite, kuna wengine watajiita ma director, ma manager, si ma nini, whatever it is. I don't really care. I'm just telling you for you. Kama wewe mwananchi utakuwa umeamua kuingia, utaingia, utaingia. Umenisikiza kwa muda mrefu, this is more than 10 minutes, whatever it is. But I thought inabidi mimi niweze kuelezea kuna kitu kinaitwa pyramid scheme, na kuna wengine watasema inaitwa multi level sijui marketing sijui nini nini, ndio hizo ambazo zinatumia vifaa vitu vinawekwa hapa. Hivi vyote lazima viangalie. Hivi vyote lazima viangaliwe. Wananchi wanaingiza hela hapa, watu wanafanya kazi kila siku, zinaishia zinaenda kulisha watu. Kwa wengine sio eti tunaambia eti nunua vacation. Nunua vacation mimi mwenyewe nahitaji kufanya kazi, nahitaji hela yangu. Niende nikakae vacation nafanya nini? Nikakae vacation nafanya nini? Nunua vacation shilingi ngapi nunua vacation? Hiyo vacation nenda kwa bibi yako bwana. Nenda hapo mwenyewe, toka hapo nenda Zanzibar. Vacation uende kanunue vacation ya nani? Very disappointing. Very disappointing. Very disappointing. Good morning. Business partner. Goodbye.